29th tunawapatia until tomorrow. 24 hours to act. We want our comrades wenye wamekuwa abducted to be released within 24 hours.
Release them now.
Release our comrades.
Unconditionally.
This is not a request. Hatukuji hapa kupiga magoti, tumechoka kubembeleza this government. We are demanding, and if you do not act on Monday, tutakuwa streets.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asanteni sana familia yetu ya media na wanahabari kwa kuweza kufika asubuhi ya leo. Kwanza tuko hapa na hasira na kwa majina naitwa Walid Sketi, mimi ni mwanati wa Mombasa na mwanaharakati, na leo tuko hapa sisi kuzungumzia masuala ibuka ambayo yanaendelea nchini, masala ya vijana kutekwa nyara, masala ya vijana kupotezwa, masala ya serikali kujitokeza na kusema hawajui ni nini kinachoendelea, ikiwa polisi, ikiwa National Intelligence Services, ikiwa the presidency, ikiwa the ministers wanaweza kujitokeza leo na kusema ya kwamba wao pia ni kama sisi, hawajui ni kitu gani kinaendelea, basi wameshindwa na kazi, wameshindwa kutulinda, wameshindwa kutupa usalama. Ikiwa serikali itaweza kukosolewa, alafu siku ya pili yule ambaye amekosoa serikali tusikie amepotezwa, basi jibu ni moja, tunajua ni nani amempoteza yule ambaye aliyepotea. Serikali inajikanganya katika maneno yake. Juzi tulimsikia Musalia Mudavadi akisema ya kwamba serikali iliweza kufacilitate wale Kitengela 3 wakaweza kuachiliwa kwa famili zao. Hivi tunawauliza, kuna katiba gani nyingine ya Kenya ambayo inaweza kusema ya kwamba mtu anaweza kuzuiliwa kwa siku 32 bila kuweza kupata haki, bila kuweza kupelekwa kotini, alafu apelekwe kwa familia yake? Haya maneno ni ithibati tosha ya kwamba serikali inajua yale mambo ambayo yanaendelea, na sisi tunasema enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough.
Tumechoka na masala ya vijana kutishwa, tumechoka na masala ya vijana kupotezwa, tumechoka na masala ya serikali kukataa kukosolewa. Si mwaka umekamilika tangu tutoke kwenye maandamano ya kuikosoa serikali na kuiambia sisi hatutaki mambo fulani. Ni serikali hii hii ambayo iliweza kuua vijana nje ya majumba ya bunge na hakuna hatua yoyote mpaka leo imeweza kuchukuliwa kwa afisa yoyote ambaye ameweza kuua vijana dhidi ya sheria. Kenya ina katiba na Bill of Rights kifungu cha 4 iko wazi, inasema kwamba kama kuna mtu yoyote ameweza kufanya kosa lolote lile la kisheria, basi ashikwe na ndani ya masaa 24 apelekwe kotini aweze kuhukumiwa. Lakini serikali imekataa kupingwa, serikali imekataa kukosolewa. Na ikiwa leo sisi ambao tuko hapa tutazungumza kuikosoa serikali, alafu tutoke pale nje tuweze kushikwa, tuweze kupotezwa, nadhani nyote mtajua ni nani ambaye amefanya jambo kama hilo. Serikali imetuambia ya kwamba imeshindwa na kazi. Serikali imetuambia ya kwamba wao hawajui ni nani hawa watekaji nyara. Basi na sisi vijana tunasema ya kwamba kutoka huku Mombasa tunasimama na wale vijana wenzetu ambao wameweza kupotezwa, vijana ambao wameweza kuzuiliwa kinyume na sheria. Na kuanzia leo, ikiwa tutapata mtu yoyote anashika kijana bila ya kutoa beji ya kujitambulisha kwamba yeye ni polisi, yeye ni askari, tutafanya the citizen arrest. Sisi tutamshika na sisi ndio tutampeleka kotini, kwa sababu sisi si wavunjaji sheria Sisi tunaheshimu katiba.
kabisa.
Hawa wakiukaji wa haki za kibinadamu tutawashika Na tutawapeleka kotini na tuna imani ya kwamba haki itaweza kupatikana. Dadangu atazungumza kwa kuhusu hatua ambayo tutaichukua baada ya leo na ni makataa ya siku ngapi ama masaa mangapi tunawapatia serikali kabla ya kuweza kuwapata hawa ndugu zetu ambao wamepotezwa.
People power.
Down.
Down.
Down with injustice, down.
Down.
Down with oppression, down.
Down.
Kwa majina naitwa Lydia Adhiambo na mimi ni mwanaharakati wa Kenya. Tuko Mombasa leo kama vijana wa Mombasa tumekutana hapa kwa sababu hii ni wakati ambao tunafaa kuwa tuko na furaha, tunasherekea. We are having fun with our families out there. It's so sad that the government made us to be here today. Na tunaambia hii government yetu, sisi tumechoka kama vijana. And abducting comrades will not stop us. It actually fuels the rage. Inatuongeza hasira zaidi na zaidi na zaidi kabisa, kwa sababu leo nikinyamaza juu Kibet ameshikwa, juu Ronny Kiplangat ameshikwa, juu Billy Mwangi ameshikwa, juu Bernard Kavuli ameabductiwa, kesho ni mimi.
Wameshikwa.
My silence inawapatia power ya kuendelea kutushika sisi wote. When the government says that si hao wanashika watu, kwa nini watu ambao wanashikwa ni watu ambao wanaongelelea government, the way they are not implementing, venye wanatuoppress kwa hii country, venye wanataka kuturudisha back to Moi era? Mbona watu wenye wanaongelelea end femicide hawashikwi, lakini wanapigwa kwa streets? Mbona watu wenye wanaongelelea vitu zingine hawashikwi, lakini ukikuja nje leo ukiongelelea venye government inatudhulumu, inatunyanyasa in this country, they are coming for you. We are walking in fear and we are tired of walking in fear. We are tired of walking tukiangalia our backs. We are tired of walking, nikifika home I have to call Walid and make sure, Walid, umefika home. Na si ati Walid ametoka kuua mtu. Whereas watu wenye wanaua watu, watu wenye wanaabduct watu, watu wenye wanapiga watu kwa protest, wezi, murderers wenye wanatutorture hawafanyiwi chochote. But kijana leo anaweza shutiwa hapo kwa street na ikuwe ni kitu simple na polisi apewe transfer instead of kushikwa afate law. Ni law gani nasema kwamba polisi akiua mtu, akishika mtu, anafaa kuenda kupewa transfer to an area that hakuna hatapata pesa ya corruption ama hatakula vizuri? Sisi kama wananchi tumechoka, enough is enough. Na leo tuko hapa kusema ya kwamba today is, leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 28.
Mnafanya zangu zinashuka 28. Sasa tunafaa kukua mahali. Kesho ni tarehe 20, zinafaa kuwa zimeshika zinashuka because of this government.
Zinafaa kuwa zimeshika.
29th tunawapatia until tomorrow. 24 hours to act. We want our comrades wenye wamekuwa abducted to be released within 24 hours.
Release them now.
Release our comrades.
Unconditionally.
This is not a request. Hatukuji hapa kupiga magoti, tumechoka kubembeleza this government. We are demanding, and if you do not act on Monday, tutakuwa streets.
Tunafaa kwenda streets on Monday.
Tutaenda streets, we will act and there will not be peace in this country. And we are coming for each and every person who comes with this amevaa civilian kutuambia yeye ni polisi na kushika mtu. We will take actions on our hand because we are the people. And the people are the ones who have the power. Who are the people?
We are the people.
Who are the people?
We are the people.
Who are the people?
We are the people.
And we will come for you. Ni sisi tuliwapatia hiyo power. And it's high time we take the power back. Juu you are not doing justice with the power. We elected you as our leaders. Ukikuja nje the way my comrade has said na useme haujui ni watu gani wana abduct watu, na tunajua kuna houses in Nairobi that are just there, people are paying for them so that leo mtu akishikwa aende akuwe tortured huko. Na Gachagua anakuja kutupatia information nusu nusu. If you are coming to the media to give us information, the information should be accurate. Give all the information. We want full names of these people. We want to know where these houses are. Because hii country tuko million ngapi? A few people won't be denying us the peace in this country. Mi nimekasirika bro. Mi I don't know how to talk venye Walid, hasira yangu iko huku. On Monday, we are giving you 24 hours. I repeat again, enough is enough. We will go out. Sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi. Sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi. We are ready kutoa roho yetu iende ikomboe nchi. Come for all of us if you have the power to do that.
And now we'd want to mention these people. Nurdin Haji, shame on you. Eh? Osama Otero mwenye unaambia watu maandamano ni tarehe 6, maandamano ni tarehe 30.
Shame on you.
Shame on you.
Kimani Ichung'wah, who you're telling people that we should be arrested. Shame on you.
Shame on you.
Rigathi Gachagua, mwenye unatuambia you know these places but you're not telling us. Shame on you.
Shame on you.
And we want to tell you, these people, you're wearing capes, these abductors, you're wearing leather jackets, mnavaa kama tunawatambua. Kwa hivyo tunaambia wananchi, ukiona mtu yeyote ambaye ameshikwa, ukiona mtu yeyote ambaye anavutwa na magari si inaitwaje? Si Subaru peke yake, tumeona pia Probox mnazitumia. So we know you're going to change the way you're going to abduct people. And we are very, very disappointed with you, Mr. President. You cannot come out yesterday and tell us now tunaenda kuachilia wale watu. And then the statement ya polisi, you're telling us that you don't know what is happening. Shame on you, all these people.
Shame on them.
And we are not going to stop just because you're going to release people tomorrow. We are going to have maandamano tarehe 30. We are going to have maandamano every single time because a lot is happening. A lot is happening. Speculations are there that there is going to be, they are going to remove CJ Martha Koome na waweke Shollei. We all know about this. About Murkomen, you've just been put as CS Interior and all these are happening. You don't have any qualifications. You were the transport CS. You did nothing. You stole the Ministry of Transport. You were given Ministry of Sports. Nothing has happened. Now you've been given the where you wanted. Unataka kutuua. We are not ready for this, and we are telling the Kenyan government, we are telling the international communities, record all these issues, record all these abductions that are happening, and we are not going to stop. We are going to come for you na wale wasee wenye mnajifanya nyinyi ndio wenye kuja na mabavu, nyinyi wenye mnakuja mnavuta watu. Wananchi, msiache mtu yoyote avutwe awekwe ndani ya gari. Mtu yoyote ambaye anaitwa mwizi, let them face the law. Yeye mtu yoyote ambaye mwenye mnasema he's not acting again upon the law, let them be brought to justice. Eh? Anaitwaje? Musalaya, Musalia Mudavadi. You're now being called Musalaya because you lie a lot. Eh? You are a very soft-spoken person, but everything that you say, you're just a liar. You cannot say that the abduction, you cannot say that June 2025 was supported. It was not supported. It was organic, and we will still come for you. You cannot be able to talk like that. And Kindiki, you are the vice president, but we are so disappointed for you to say you cannot compensate those people who were killed during the violence. Sawa sawa.
Yes.
Yes.
Viva.
Down with abduction, down!
Down.
Kuongezea ni kwamba kwa majina ni Christine Habuya, ni kijana wa Mombasa. Ni kwamba katiba under Article 25, the absolute rights, imekuwa violated kwa sababu the absolute rights zenye nitaziset kwamba zimekuwa violated ni fair trial. Hawa watu kweli, hawa vijana wenzetu kama wamefanya makosa, wako na haki ya kupelekwa kotini, kuweza kushikwa na waweze kusikizwa. Freedom from Torture and End Degrading Act imekuwa pia violated, na hizo ni one of the absolute rights. Sasa sisi kama vijana, kama vile wenzangu wamesema, ni kwamba hatutakaa chini tutulie, tunyamaze wakati wenzetu wanaumizwa, wakati wenzetu wamepotea, kipindi ambacho wanafaa kuwa na familia zao nao pia wakisherehekea kama vile hao viongozi wanavyosherehekea. Coming out and telling us that haujui ni nani anafanya kazi kwa wananchi, ina maana hawa ambao wana abduct vijana wetu, wana abduct bwana zetu, bibi zetu, mandugu zetu ni wahalifu. Tafadhali, ukipatana na gari inalazimisha kijana kuingia ama mtu yoyote, Wanamvuruta, wanahakikisha kwamba wanataka kumweka hapo ndani.
Zuia.
Wananchi wote should come out na muweze kuzuia hicho kitendo until these people are arrested so that we know who is taking our youth, who is taking our fellows. People power!
Higher power.
People power!
Higher power.
If you hurt one of us,
You hurt all of us.
Hatutatulia, hatutanyamaza wakati maovu yanatendeka.
Kenya is not Haiti, as you've seen.